Micshariki, Micshariki, yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click.
Mambo mzito mzito ndani ya building. Hapa tuko Truce Label, tunafanya maswala karibu ndani ya Micshariki Africa, the episode with Msito, bang bang. Yani kwanza nashukuru kila mtu ambaye aliungana kutengeneza hii project. Nasikia fiti sana, yani imenitengenezea mahali pakubwa kwenye industry kwa sababu niliweza kushiriki pamoja na wasanii wa Tanzania, na naweza sema imekuwa ni stepping stone kwangu kwa sababu haijakuwa rahisi pia, na najivunia pia. Zaidi ya hiyo, niko na matumaini ya kwamba hii project inaenda kusikizwa East Africa mzima, inaenda kuwa ni kubwa kwa sababu wasanii ambao walihusika ni wasanii ambao ni wa Tanzania na Kenya, ambayo hiyo ni East Africa. Pia ni mafikra yaliyotolewa na wasanii wa nje pia Tanzania na Kenya. Kwa ujumuisho tuseme hao wasanii waliohusika ni wasanii ambao wanasukuma mziki katika makanda ya East Africa. Ushirikiano wangu na Fedoo kutoka Tanzania umekuwa ni best, best kabisa. Kwanza Fedoo, wacha niseme kwanza big up Fedoo, mind yake intellectually writing imekuwa ni great. Na feel too proud sana kuwa na msee kama yeye, na pia yeye najua venye na feel about him ndo ana feel about me. Yeah, anafuatwa na kama asikie Truce Label kwenye vitu zilikuwa zinamastariwa, juu alikuwa anatamani sana. Pia Fedoo ni joker, anapenda kunichekesha mbaya sana, na pia kwa verse zake ukimsikia utacheka. Shout out to Truce Label, Midundo, mixing, mastering, tuseme Kunta, Kdawg, Big Thing, Big Deal. Hao ndio wenye walikuwa wananirecord. Nikiingia kwa booth, mi feel tu ka gorilla. Nikishaeka headphones kwa masikio na feel tu kuna beats zinapiga. Okay, first of all tutaanza na Kevo K-Force, tufuate na Kala Moto, tukuje tuseme P the MC, Disaster Vina, Jim Watt. Sasa tuingie kwa tracks zetu sasa za hapa Kiukenya ujumulisho, tuseme Johnny Wakuu, Elijah Moss, Nikki Mbishi, Mugure Ness, Victoria Mugure. Yeah, watu wasanii ni wengi. Hip hop, swali nzuri sana. Hip hop imegrow, hip hop iko on another level. Hip hop imechange pia, na hata sasa ukicompare kulingana na wasanii ambao walikuwa wanafanya hip hop kitambo na hip hop ya saa hii, you can see the difference, kwa sababu hip hop imeanza kuvuka mipaka. Hip hop pia ina speak through hip hop, there is power, there is voice. Wasee wanaweza pata kenye mnataka kumaanisha kwa mangoma zenyu. Kama saa hii hip hop ya East Africa inaenda kugrow, au wasanii ambao nimekutajia ambao watakuwa kwa hii album, what you expect is greatness. Album hii itapatikana kwa music streaming platforms na pia itapatikana kwa Boomplay na kila mahali. Cheki YouTube Msito Music, subscribe, like, comment. Facebook Dennis Msito, Instagram @DennisMsito. Yeah man. Okay. Kwanza ningependa ku big up Micshariki Africa, wahusika Kefa Mkombola pamoja na Adam Shule Kongwe. Pia ningependa ku big up Fedoo, wasanii wote ambao wamekuwa featured. Ningependa ku big up Truce Label ambao wamekuwa wakishughulikia mradi huu, Brima Maovete. Pia ningependa ku big up All the FMCs tukicelebrate siku ya jana ambao walikuwa featured hapa na ambao nimekuwa nikifanya nao kazi like Shazi B, Snyder Don Dada, Neymar, big up kwa sana, bila kusahau ku big up Maovete na ku big up mama yangu na kuji big up pia, big up sana. Yeah man.
Micshariki ni moja na ya pekee. Sambaza linki mwingine na yasogee. www.micshariki.africa. Ukiklik ni uhakika.